Kwa sherehe kubwa sana ya Kipentekote hapa Amerika, California. Yeye wale wote aliokuwa nao kama 30 wote wakapata visa. Naye ambaye alikuwa anashughulikia na panga hiyo na anafanya kila kitu akakosa, akanyimwa. Akanipigia simu akasema, Askofu Douglas, mbona nimenyimwa visa? Nikamwambia uongo, rudi kule na kuandikia barua saa hii. Nenda rejea huko kwenye embassy uambie Bishop Douglas Muchiri ananitaka. Amen.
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 Wajua nini? Askofu alienda akapeana barua akasema, oh, Bishop Douglas wants you in America. Sema yes, oh, akapata visa. Mpendwa, kisichowezekana kinawezekana.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina. Amina. Maono ulionayo, maono alionayo, maono ulionayo, imani ulionayo ilitoka kwa Mungu. Wewe ulianza, uliweka msingi, utamaliza ulichoanza. Nyumba ulioanza Afrika itamalizika. Process ulioanza hapa Amerika na ikakwama itamalizika. Mungu ni Mungu aliye hai. Kama tuoni miujiza yake sasa, tutaiona wapi? Muujiza ni hapa, mbinguni ni kusherehekea. Naomba miujiza. Wewe walisema haiwezekani, wakasema wewe ni tasa wa miujiza. Hapana, Biblia inasema wewe mlima mkuu, wewe ni nani mbele zake Zerubabeli? Andika jina yako hapo. Zekaria 4 mstari wa 9. Utakuwa tambarare, mikono yake itatimiza. Na Yesu alipokuwa siku ya fika ya wadia kuacha wanafunzi wake, akasema sitawaacha kama mayatima. Unajua mayatima wana shida nyingi, hawana baba, hawana mama, hawana chochote. Mayatima wanapata shida. Yesu akasema sitawaacha kama mayatima, lakini niendapo mbinguni kwa Baba nitamtuma yule msaidizi. Na neno msaidizi kwanza naliona katika Mwanzo. Biblia inasema kwamba Adamu alikuwa na upweke. Mungu akasema nitamuumbia Adamu msaidizi. Sema nami msaidizi. Sema msaidizi. Biblia haikusema mke, ilisema nini? Msaidizi. Naye msaidizi huyu akaja kwa sampuli ya kike, akawa ni Hawa. Na sasa Biblia inasema nami pia, Yesu anasema sitawaacha mayatima, lakini nitaenda niwatumie msaidizi atakayewasaidia. Tena huyu msaidizi ni Roho Mtakatifu. Kama Hawa alipokuwa msaidizi, alikuwa msaidizi wa Adamu, nasi Mungu ametupatia Roho Mtakatifu awe msaidizi. Wanaosoma theolojia na utafiti wa mambo ya Biblia wanasema kwamba Roho Mtakatifu ana zile characteristics za mama, na wamama wana zile characteristics za Roho Mtakatifu. Hebu tuangazie mama aliyetuzaa. Leo ni sikukuu ya Mother's Day. Amen. Amen. Wamama hoye, wanawake hoye, nyinyi ni wasaidizi wetu hoye. Amen. Ala, si ni maandiko? Si ni maandiko? Nyinyi ni wasaidizi wetu. Na msaidizi akija kusaidia, yeye ana maarifa na ujuzi kutuliko, lakini hilo hatusemi kama wanaume. Hiyo ni siri yetu wanaume. Lakini huyu msaidizi anakuja, Roho Mtakatifu. Ukiangalia characteristics za mama, kwanza, mama hata azae mtoto ambaye hana macho, ama mtoto ambaye ni kiwete, ama kilema, ama hazungumzi, ama hana sehemu fulani za mwili wake, yeye humnyonyesha kwenye titi lake, sema mtoto, mtoto, nimebarikiwa mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mama ana upendo. Nakumbuka enzi zetu, mama alikuwa anatafuna chakula, akishatafuna anakitoa mdomoni, anakupa wewe mtoto. Siku hizi nasema germs. Yeah. Chakula ndizi unapewa na mama. Upendo. Jambo la kwanza la mama ni upendo. Sema nami upendo.
Upendo.
Mama Wewe mama nakupenda, uwe mwizi, mama bado anakupenda, anasema huyu ni mtoto wangu. Uwe mlevi, anasema huyu ni mtoto wangu. Hata uwe miaka 60, sema huyu mtoto wangu huyu. Wachaneni naye ujinga wangu, lakini mtoto wangu. Upendo, sema nami upendo. La pili ni furaha. Mama ni furaha. Ukienda nyumbani, oh, furaha, furaha, furaha. Mzee ananuna, mzee na hasira zake, mama ni furaha. Furahini tu, mnajua hamna chakula, lakini mama ana furaha. Furaha. Sijui wanawake tuwaite furaha. Huyu nani furaha? Mke wangu furaha huyu. Huyu nani binti yangu furaha. Furaha tu, mzee kitu kidogo ananuna, ndio tunahitaji wasaidizi. La pili, sema nami uvumilivu. La tatu, uvumilivu. Mama huvumilia. Wamama huvumilia. Miezi 9 nabeba mtoto. Mama alinibeba miezi 9, hana chakula. Mimi nimezaliwa, baba akasema mtoto afe, mama aokolewe maisha yake. Mimi wakanifanya kunivuta tu kule ndani nife. Mungu akaniokoa. Mama anavumilia, yule mtoto wangu. Baba anasema mtoto afe, mama abaki, napata mtoto mwingine. Mama anasema ni mtoto wangu, ni mtoto wangu, ni mtoto wangu. Ukiona mama amemiscarriage ama amepoteza mtoto, wewe nyamaza kama mzee, hujui uchungu aliye nao mama. Amina. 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 Mvumilivu, sema nami mvumilivu. Mama wa mama ni wavumilivu, na wavumilivu hula mbivu. Amen. Wanasema kawia ufike, mwanaume anasema ngoja ngoja uza matumbo. Mwanaume ni tumbo tu. La tatu, la nne. Unajua mama ni mpenda amani. Mama ni mpenda amani. Mzee amekasirika na nuna, sijui mtoto nini, mama anakuja, yeye ndio peacemaker, amani. Kuwe na amani. Babangu alikuwa mlevi. Babangu alikuwa akinywa pombe akilewa, anakuja ni vurugu tu, ni vita nyumbani. Mama anasema, msimguze baba yenu, huyu ni baba yenu. Sema, huyu hapana, ni baba yenu. Biblia inasema mtii baba na mama, huyo ni baba. Penda amani. Amen. Amen. Mama, mama, mama wa mama. Oye, viva, viva all mothers. Mwanamke pia, sijui wa siku hizi, nataka nimalize. Mama ni mtu mwaminifu. Miaka yote tumelelewa na shida huko mashariki. Sikuona mama yangu akitoka katika boma yetu kwenda kwa mzee wa boma nyingine. Siku hizi mna masponsa, masponyo. Ati kitu kidogo, wewe, hata wewe maskini, wewe bure kabisa, nitakwenda kule na gari nzuri. Hey, mimi nataka niishi hivi na hivi. Wewe mwanaume gani wewe? Hapana, walikuwa waaminifu. Mama mwaminifu, Bwana asifiwe. Hey, ukae na hela zako, kaa. Hamna chakula nyumbani, mama atachukua chakula kidogo ampe mtoto alale njaa. Kujinyima kabisa. Mama, leo ni siku yenu. Na wale ambao hamfahamu Mother's Day ilitoka wapi, mjue kwamba kuna siku ambao wanawake hawakudhaminiwa kabisa. Hata katika nchi hii kwanza, hata kupiga kura wanawake hawangepiga kura. Myahudi katika historia tunasoma kwamba Myahudi alikuwa na mwanaume alikuwa anasimama asubuhi, akisimama anamshukuru Mungu, anasema, nakushukuru Mungu uliniumba mwanaume, sio umbwa kama mwana ama mwanamke. Sasa mwanamke analinganishwa na umbwa, na umbwa amelaanika. Bwana asifiwe wanawake, leo ni siku yenu. Ningelikuwa na hela ningewapa wote 100,000 100,000. Niwaambie nendeni mkajivinjari, nendeni mkajinice. Mungu asifiwe mama. Sasa hebu enenda katika Wagalatia 5. Naomba nimalize. Wagalatia 5 na mstari wa 22. Hizi characteristics za mama ndio hii inasema, lakini tunda la Roho, sio matunda.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni tunda la Roho. Na hili tunda lina nini? Tunda la Roho ni nini? Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Je, mwajua wanawake wa Afrika vile wanatwangwa? Utafikiri kwamba ni mchezo wa volleyball ama tennis. Twa, twa, twa. Na mama asubuhi anaamka, anapikia mzee, anamchemshia maji ya kuoga, anaweka kwenye beseni. Ni yule mama mwenye uvumilivu, mtulivu, upole kiasi. Juu ya mambo haya hakuna sheria. Amen. Huyu ndiye msaidizi ambao tumepewa na Mungu. Wapendwa, na waomba tufanye urafiki na mama. Amen. Amen. Na mama, sitaki kusema kwamba Roho Mtakatifu ni mama, lakini characteristics zake na za mama ni sawa. Mtoto akilia na anajua baba ndio mwenye nguvu, mtoto ulia mama, mama, mami, mami, I want my mommy, I want my mommy, I want my. Mbona aseme I want my daddy? Usiku mtoto akilia mami, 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 na anajua mama ni vyombo vidhaifu, lakini anamlilia mama. Mpendwa, fanya urafiki na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu. Umesema hutatuacha mayatima. Kazi ya mikono yetu utatamatisha kwa utukufu mkuu, kwa sababu wewe ni Mungu. Mungu Yesu, ukiwa katika chombo changu, ukiwa nami katika chombo changu, katika mradi wangu, katika kazi ya mikono wangu, hata dhoruba na upepo na msukasuko zije, Mungu ni salama, ni salama, ni salama. Dhoruba ije bado ni salama, msukasuko uje bado ni salama, magonjwa yaje, mapepo yaje, bado ni salama, kwa sababu Yesu u pamoja nami, na sio wewe tu, bali Roho Mtakatifu yu pamoja nami, na sio kwa nguvu, sio kwa farasi, sio kwa mambo ya kidunia, lakini Mungu ni kwa Roho tutashinda. Tumeshinda, tumepokea uponyaji, tumepokea nguvu mpya, tumepokea uamsho. Mungu, tumepata nguvu mpya, kwa sababu Bwana Roho wako hajawahi kushindwa na hatashindwa. Mungu, utatamatisha ulichoanza, kwa sababu wewe ni Alfa tena ni Omega. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu tuzuru, Mungu kumbuka huyu mwanamke, Mungu kumbuka huyu mwanamume, Mungu kumbuka huyu kijana, Mungu kumbuka huyu mtoto, Mungu kumbuka kanisa lako, Mungu kumbuka ibada, kumbuka Bwana milima iliyoko mbele yetu, ifanye tambarare katika jina la Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa, nguvu za giza zimeshindwa. Oh, tunabomoa,
Napenda kumshukuru Mungu kwa ujumbe wake kupitia mtumishi wake Askofu Douglas Muchiri. Tarajia kwamba kila mmoja wetu amebarikiwa. Basi tunapoenda kusindikiza ujumbe wa leo, na vile vile itakuwa ni kipindi cha matoleo ya sadaka zetu za leo. Kwa wale tuliopo kanisani, chombo kipo hapa mbele, naweza kupita kutoa sadaka, na kwa wale waliopo mitandaoni tutaonyeshwa jinsi ya kutoa sadaka kupitia mitandao. Karibu Praise and Worship.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Mimi nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Mimi nasema asante, Baba nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu wangu. Sisi twasema asante, Baba twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Baba twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, sisi twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi kabla tujakaribisha kipindi chetu na ambapo Bishop atakuja kwa ajili ya sala ya sadaka, na ningependa kukaribisha matangazo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ndio matangazo yetu ya leo, ya Jumapili ya leo. Tunapenda kuwashukuru wote kwa kuja Jumapili ya leo na wale wote mliohudhuria online. Mungu awabariki. Karibuni tena Jumapili ijayo saa 7 kamili mchana. Pia tunapenda kumshukuru Bishop Douglas Muchiri kwa mafundisho mazuri, umetubariki. Mungu aendelee kubariki. Mungu aendelee kubariki utume wako na pale unapojitoa kila tunapokuomba. Mungu akubariki sana. Tunawashukuru wote waliohudhuria Bible study ya Ijumaa iliyoongozwa na Mchungaji Emmanuel Sita. Naamini wote tulibarikiwa. Amen. Leo hatutakuwa na programu ya watoto Zoom. Samahani kwa usumbufu utakaojitokeza. Wamama leo wanasherehekea siku ya mama duniani, kwa hiyo vipindi vya watoto vitaendelea Jumapili ijayo. Mungu awabariki sana. Amen. Na hapa ndio mwisho wa matangazo yetu ya siku ya leo. Barikiwe hadi mshangae.
Karibu Bishop.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda? Iwapo amenena hatalifikiriza? Baba, katika jina la Yesu, Wewe si binadamu. Umesema na umenena kwa neno lako. Mungu, tunapokea na tunakusifu, tunainua sifa, nainua mikono mitakatifu kama ulivyosema, tukusifu, tupokee ushindi wa Roho Mtakatifu. Asante Bwana, asante Bwana. Nawe pokea Roho Mtakatifu wa Bwana, msaidizi atakayekuongoza, atakayekusaidia, atakayekupigania na kukuhifadhi, atakayewisha nafsi yako, atakayekuinua wakati umesononeka, wakati moyo wako umegandamizwa, yeye atakuinua kwa sababu yeye ni ufufuo, yeye ni msaidizi wako. Ulimwengu hauwezi kumtambua, hauwezi kumpokea, ni kwa sababu hujamuona, lakini wewe umemfahamu. Tembea na Roho, enenda katika Roho na utaona miujiza ya Roho. Asante Baba, asante Baba, utukufu ukurudie wewe, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Baba, asante kwa matoleo. Asante Bwana. Hakuna tunaweza kupa wewe, hakuna zawadi ambayo ni kuu zaidi isipokuwa zawadi ya moyo mkunjufu. Mungu, pokea sadaka na zaka na matoleo ya leo. Mwingine hana kazi, mwingine hakuwa na nafasi, hajui akutolea nini. Mungu kambariki apate kutolea, apate kusifu. Bariki kanisa hili Mfalme, bariki ibada hii Mfalme, isije ikakosa hela. Mungu, wewe ni Mungu wa vyote. Nyosha mkono, bariki Bwana, bariki Bwana, bariki.